السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiram na Waislamu wote atawajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Bado tunaogelea kwenye kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba radhiyallahu anhum, na kama mnazo kumbukumbu, tulifikia kwenye kisa cha sahabia ambaye ni Ummu Salamata radhiyallahu anha, ambaye ni Hindu kwa jina lake rasmi sawasawa. Tulifikia sehemu, ndugu zangu Waislamu, wakati kwa ajili ya dini yao Abu Salama na Ummu Salama. Ummu Salama ambaye tunayemzungumzia pamoja na mmewe na mwanao ambaye ni Salama, waliamua kuhama kutoka Maka kuelekea Madina mara ya pili baada ya kuhama kutoka Maka kuelekea Habasha. Lakini safari yao haikuwa nyepesi, ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa tu baada ya kufika nje tu kidogo ya mji wa Maka, akiwa Ummu Salama yuko pamoja na mmewe, familia ya Ummu Salama walijitokeza kama tulivyosikia, wakamchukua Ummu Salama kwa nguvu, wakimwambia mmewe ya kwamba wewe nenda, umetushinda wewe kubaki mjini yetu, nenda wewe huko unakokwenda, yani Madina, lakini huyu Ummu Salama ni binti yetu, tutabaki naye. Na tukasikia upande wa familia ya mme Banul Asad, na wao vile vile walivyosikia namnavyo familia ya upande wa mke imemnyang'anya Abu Salama, wamemnyang'anya mkewe, na wenyewe wakapatwa na ghadhabu, wakaja kwenye familia ya Ummu Salama, ikawa ni shari, wakagombana na wenyewe wakafaulu, wakapeleka mtoto. Kwa hivyo Ummu Salama kwa muda mchache tu radhiyallahu anha akajikuta amebaki peke yake. Mme aliendelea na msafara kuelekea Madinatil Munawwara, na mwanaye akawa ameshikwa amepelekwa na familia ya mme, yeye akabaki kwa familia yake. Hapo akawa amejikuta tayari wameachana. Wa fi lahadhatin, kama alivyotwambia mwenyewe Ummu Salamata radhiyallahu anha, anasema ni katika muda tu mchache tu, wajadtu nafsi mumazzaqatun, nilikuta tayari nafsi yangu imechanika, nikabaki mumazzaqata shamli, bila familia, wahidan faridan, nikiwa peke yangu mwenyewe. Hivi ndivyo alivyobaki Ummu Salamata radhiyallahu anha. Anasema fazauji, ama mme wangu, ittajaha ila almadinati firaran bidinihi wa nafsihi, mme wangu Abu Salama yeye alielekea Madina akikimbia kwa min ajili ya kuokoa dini yake na kuokoa nafsi yake.
Tunakariri mara kwa mara ndugu zangu kwamba hii dini ni mihanga tu. Wasikiliza hawa ni wenzetu hawa, ambapo Abu Salama ye mwenyewe kaelekea katika mji wa Madina ili kunusuru dini yake, kunusuru imani yake na kuinusuru nafsi yake. Wa waladi, akaendelea anasema Ummu Salama, ama mwanangu ikhtatafahu Banu Abdil Asad, walimnyakua, walimnyang'anya, walimpeleka kwa nguvu Banu Abdil Asad, familia ya mme hiyo, min baina yadaya, walimnyakua kwa nguvu kutoka mikononi mwangu, akapelekwa mtoto muhattaman mahiban, akawa mtoto amepelekwa mwenye kupoteza malengo, mategemeo na mwenye kuvunjika moyo. Mtoto bado mdogo sana, kanyang'anywa, akatolewa katika mikono ya baba na mikono ya mama. Yote haya yanatokea ndugu zangu kwa ajili ya hii dini. Ummu Salama endelea anatuambia, amma ana faqad istawla alayya qaumi Banu Makhzum, ama mimi nilibaki chini ya himaya ya kaumu yangu, ya watu wangu, kabila lake Banu Makhzum ndo alibaki wamemshikilia. Wajaaluni indahum, wakaniweka huko kwao kama vile mfungwa. Ya subhanallah. Anasema fafurriqa baini wa baina zawji wa baina ibni fi sa'atin, kwa saa moja nikajikuta tumefarikishwa, tumeachanishwa baina yangu mimi na mme wangu, baina yangu mimi na mwanangu. Kabaki peke yake maskini Ummu Salama radhiyallahu anha. Wa mundhu dhalika alyawm, anasema kuanzia hiyo siku, ja'altu akhruju kulla ghada ila al-abtah, anasema kila siku asubuhi nilikuwa ninatoka, yani anatoka kwenye familia yake anaenda nje kidogo ya mji fasipoko tambarare, fa ajlisu fil makani alladhi shahida masati, nafika naikaa katika nafasi ambapo yalitokea yale maafa aliyonikuta, yani ile fasi walimsimamisha wakamtenganisha baina yake yeye na mme na mtoto, anakaa ile sehemu Ummu Salamata radhiyallahu anha. Wa astaidu surata lahadhat, nikikariri kariri navuta ile picha ya ule muda, allati hila fiha baini wa baina waladi wa zauji, nakumbuka ile, navuta ile picha ambayo ilitokea wakati niliachishwa, niliachanishwa, nilifarikishwa mimi kutoka kwa mwanangu na mme wangu. Anasema naikaa hiyo nafasi, navuta ile picha, wa adhallu abki hatta yukhaima alayya al-layl, nabaki nalia hivyo mpaka usiku unaniingilia. Haya ndo maisha aliyeishi Ummu Salama baada ya kuachanishwa na kutenganishwa yeye na mmewe, kila siku analia maskini. Wabaqaitu ala dhalika sanatan au qariban min sana, anasema nikabaki katika hali kama vile hiyo takriban mwaka mzima au na kurubia mwaka. Na hii inatufunza ndugu zangu Waislamu, kila siku unapotokewa na matatizo Muislamu, subiri. Wengi wetu wanakuaga na shauku, anataka mtu aombe dua na jibu alipate hapo hapo. Kuna wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anachelewesha majibu, yapo lakini anayachelewesha, akutazame aone utakuwaje msimamo wako. Hebu fikiria Ummu Salama kubaki katika hali kama vile hii takriban mwaka, yuko katika hali kama vile hiyo, ila an marra bi rajulun min bani ammi, mpaka anasema, mpaka ikafika siku moja akanipitia mtoto katika watoto wa ami yangu. Ami tunasema ni ndugu wa baba, ndugu wa baba.
Akampitia Ummu Salama akamkuta yuko sehemu hiyo amekaa. Faraqa li hali wa rahimani, alivyomtazama gisi amejikunja, alivyomtazama gisi yuko analia, alivyomtazama hali yake, moyo wake ukalainika. Warahimani, na akanihurumia. Waqala libani qaumi, pale pale huyo mtoto wa ami yake na Salama na Ummu Salama akenda kuzungumza na familia ya Ummu Salama, Banu Makhzum, kenda kuzungumza nao kuhusu habari za Ummu Salama. Akawaambia, jamani, ala tutliquna hadhihi almiskina, lakini jamani, hamwezi mkamwacha huyu maskini wa watu. Yani kamhurumia sana, huu ni mushrik, lakini huruma ule wa binadamu. Anamtazama Ummu Salama takriban mwaka yuko analia, ametenganishwa na mmewe na mwanaye, ndo akawaambia ala tutliquna hadhihi almiskina, jamani, hamwezi mkamwacha huyu maskini wa watu. Kwa nini hammwachi? Farraktum bainaha wa baina zawjiha wa baina waladiha, mmemtenganisha baina yake yeye na mme wake, baina yake yeye na mwanaye, kisha amebaki katika hali kama vile hii. Ummu Salama anasema wama zala bihim yastalinu qulubahum, hakuacha kuwa nao anawazungumzia kuhusu habari za Ummu Salama, akijaribu kulainisha nafsi zao, wayastadiru atfahum, na akiamsha hisia yao ya huruma, hatta qalu li, mpaka Banu Makhzum, familia ya Ummu Salama, wakamwelekea Mama Salama wakamwambia ilhaqi bizaujiki in shi'ti. Tumesikia bwana, wamekutetea sana. Sasa hivi nenda ukakutane na mume wako ukitaka, yani uko huru sikio yote ile ukitaka nenda. Lakini mnasikia ni ruhusa kwake yeye, bado mwanaye. Ya subhanallah. Ndiye anaeleza walakin kaifa li an alhaqa bizawji fil Madina, anaeleza itakuwaje mimi nikakutane na mme wangu kule Madina, wa atruku waladi, kisha nimuache mwanangu, wa fildhata kabdi, niache tunda la moyo wangu, niache ini langu mimi, fi Makkata inda bani Abdil Asad, niache mwanangu kule katika ukoo wa mme wangu Banu Abdil Asad, aje nitakwenda. Kaifa yumkin, anasema itawezekanaje? Ummu Salama anaeleza itawezekanaje antahdaa li lawa, maumivu, uchungu utakwishaje katika nafsi yangu, au tarqa liaini abratun, au yatakaukaje machozi kutoka katika macho yangu, wa ana fi dari lhijra, pindi mimi nitakuwa katika nyumba ya uhamishoni huko, yani Madina, wa waladi saghiru fi Makkata la a'rifu anhu shay'a, kisha nimwache mwanangu bado mdogo katika mji wa Maka, sijui hali yake kwa chochote, roho yangu itatuliaje? Waraa ba'du nasi ma ualiju min ahzani wa ashjani, basi baadhi ya watu wengine wakayaona yale ambayo ninayoyapitia, anaeleza Ummu Salama, wakayaona ninayoyapitia katika min ahzani, ya huzuni, wa ashjani, na mambo mazito simanzi na machungu. Faraqat qulubuhum lihali, roho zao zikalainika kuona hali yangu gisi ninavyoteseka. Wakallamu bani Abdil Asad fi sha'ni, na wenyewe wakaenda kuzungumza na familia ya mme Banul Abdil Asad fi sha'ni, kuhusu kadhia yangu, kuhusu jambo langu. Wastatafuhum alayya, akapandisha hisia yao ya huruma zidi yangu. Faraqu li walad, faraddu li waladi Salama, na familia ya mme na wenyewe wakapatwa na huzuni na huruma, wakachukua mtoto ule Salama wakamrudisha kwa mama yake.
Akawa sasa hapa wamekuwa wawili tayari, wote wako huru, Ummu Salama pamoja na mwanaye Salama. Ummu Salama anaendelea anatuelezea, anatuambia lam asha an atarayatha fi makkata hatta ajida man usafiru ma'ahu. Anasema kwa kweli, kwa hali niliyoipitia, mazito niliyopitia, sikutaka kukawia katika mji wa Maka eti mpaka nisubiri yule ambaye tutakaye safiri naye, maana msafara ni mrefu, tena ni njia nzito nzito. Sasa anasema pamoja na hivyo sikupendelea mimi tena kubaki Maka. Kwa nini? Faqad kuntu akhsha, nilikuwa nikichelea an yahdutha ma laysa bilhisbani, pasiji kutokea jambo ambalo sikutegemea mimi. Fayauqani ani lihaqi bizauji aiq, kisha kikaja kutokea kiziwizi cha kuniziwia kukutana na mme wangu, ukweli wa kuniziwia. Kisha ikaja kutokea kiziwizi cha mimi kukutana na mme wangu kikaniziwia. Yani alikuwa anachelea hao watu, mimi siwaamini, naweza nikabaki hapa, kesho wakabadilisha wakanichukua tena, bana kwenda Madina tena hamna, baki hapa. Kwa hivyo akawa anachelea pasitokei kiziwizi kitachomziwia kwenda kujiunga na mme wake. Lidhalika, anasema kwa sababu hiyo, badartu fa'adattu ba'iri, nilifanya haraka nikaandaa ngamia wangu. Wa wada'tu waladi fi hijri, nikamweka mwanangu kwenye mapaja yangu. Wa kharajtu mutawajjihatan nahwa almadina uridu zawji, nikaondoka nikielekea Madina huko namkusudia mme wangu, bila kujali uzito wa safari, bila kujali hatari ambayo iko safarini. Akaamua aondoke ili awahi huko akakutane na mme wake. Naam, kisha anaeleza hali yake, wama'i ahadun min khalqillah, na sikuwa na yeyote katika viumbe vya Allah ambaye aliyenishindikiza. Sikiliza mihanga, wallah, kutoka Maka kwenda Madina, mwana mama, lakini kwa ajili iende akapate fasi, atapata utulivu wa nafsi, roho yake itapata fasi ya kumwabudu Allah kisawasawa. Anaamua kuondoka, lakini kila siku fa inna ma'al usri yusra, baada ya mazito huja mepesi. Na kila siku unapoazimia kumsogelea Allah, Allah anakuwekea wepesi. Alivyoamua mama huyu kuanza msafara kuelekea Madina, anasema wama in balaghtu Tan'ima, nilipofika tu katika mji wa Tan'im. Tan'im ni mji ambao uko nje ya Maka, kama vile kutembea maili 3 hivi nje ya mji wa Maka. Naam. Anasema nilipofika tu katika mji wa Tan'im, hatta laqitu Uthman ibn Talha, nikakutana na Uthman ibn Talha. Naam, huyu zama hizo hajawa Muislamu. Faqala ila aina ya binta zadi rakibi, ya subhanallah, akamuuliza kupitia kwenye ubini wa baba yake, unaelekea wapi ewe binti wa Zadi Rakib? Nakumbuka mwanzo kule katika majina aliyopewa babake na Ummu Salama kwa ukarimu, aliitwa kwamba ni pamba ya zawadi ya wasafiri, na mnavyo alikuwa akisaidia. Sasa wema wa mzazi mara nyingi unawasaidiaga na watoto, na vivyo hivyo maovu ya mzazi kuna wakati yanawadhuru watoto katika dunia. Sio kwamba eti ni kidini, kwa roho za watu. Mtu anakutana na mtoto anamtizama, si ndio hawa hawa, ndio wale wale, unasikia hilo neno eh? Huyu hakufanyaga chochote, lakini baba ndo alivuruga mambo, lawama inateremka mpaka kwa mtoto.
Ndiyo maana tunatakiwa wazazi tuache sifa nzuri kwa watoto zetu. Huyu akamwambia, unaelekea wapi ewe binti wa pamba ya safari kwa wasafiri? Fakultu, Umu Salama anasema nikamwambia, uridu zauji fil Madina, mimi nimechoka kwa kweli, namfuata mme wangu, namtaka mme wangu katika mji wa Madina. Qal awama ma'aki ahadun? Uthman akamuuliza, je, una yeyote ambaye mnashirikiana katika msafara? Una yeyote anayekushindikiza katika msafara? Qultu, Ummu Salama anasema nikasema, la wallah, sina illa Allah, mimi niko pamoja tu na Allah, thumma bunayya hadha, kisha huyu mwanangu. Na hii ni adabu kila siku. Sime bana, akitaka Allah na wewe ukitaka, sio na wewe, sio masha Allahu wa shaa fulan. Kwenye mlango wa aqida ni shaa Allahu thumma fulan. Tofauti kati ya wa na thumma, mambo ya lugha hayo. Lakini ukisema akitaka Allah na wewe, hii wa hii na wanaitaka Waarabu ni waul musharaka, ya kuonesha kwamba kuna ushirikiano, na haiwezekani pa ushirikiano kati ya binadamu na nani? Na Allah, hakuna hicho kitu. Ndiye maana unaweka thumma, kisha, hii inakata ule nini, ule ushirikiano. Tuzoee hilo jambo. Naam, ndiye maana Ummu Salama hakusema illa Allah wa bunayya, isipokuwa Allah na huyu mwanangu. Yani huyu mwanangu akishirikiana na Allah, ni Allah peke yake, kisha huyu mwanangu, hakuna ushirikiano, yani iko peke yake. Qala, yule jamaa huzuni kamwingia, mwana mama msafara mzito kama vile huyu. Qala wallahi la atrukuki abadan, wallahi sintokuacha. Uthman ibn Talha akasema sintokuacha uende peke yako, hatta tablughi almadina, nitakushindikiza mpaka ufike Madina. Kutokana na wema wa nani? Wa mzazi, wema wa baba unaleta nusra, Allah anaipitishia kunako wema wa mzazi. Kisha anasema Ummu Salama, thumma akhadha bi khitami ba'iri, kisha akashika zile kamba ambazo anaweka kwenye shingo la ngamia, akazishika. Wantalaqa yahwi bi, akenda anatuongoza, anatukokota. Fa wallahi, Ummu Salama anasema naapa kwa jina la Allah, ma sahibtu rajulan min al-arabi qattu, sijapata kushirikiana safari na mtu katika Waarabu hata mara moja, akrama minhu, mwenye ukarimu, wa ashrafa, na mtukufu kama yeye, mwenye kufadhilisha na kwa ukarimu na ufadhilishaji aliyokuwa nao, sijapata kusafiri mtu kama vile huyu. Kana idha balagha manzilan min almanazil, tulikuwa tukifikia nafasi, akifikia nafasi miongoni mwa nafasi ambapo anaona kwamba hapa inastahili tupumzike, yunihu ba'iri, huikalisha chini ile ngamia yangu, thumma yastaakhiru anni, kisha anajitenga mbali na mimi. Maana unajua mwanamama kuteremka juu ya kipandwa, kuna saa nguo zinapanda. Kuna saa nguo zinapanda. Ndiyo maana kina mama wengi maskini anapanda kinga kwa kutia mguu mmoja huku mwingine huku. Yaani hapa ikibidi kupanda itabidi nguo afanyeje? Azipandishe. Lakini kina mama wenye haya afadhali akae hivi apinde kidogo, hata kwenye moto ni vivyo hivyo. Naam. Kisha anasema anajitenga mbali na mimi, hata idha nazaltu an dhaharihi, mpaka nikishateremka kutoka kwenye mgongo wa yule ngamia wangu, wastawaitu ala al-ardi, na nikawa nimetulia sasa kwenye ardhi, nimeshatua sawa sawa. Dana ilaihi, ndio sasa anaisogelea ile punda, wa hatta anhu rahlahu, anaweka mzigo wake juu ya mgongo wa ile punda, waqtadahu ila shajaratin, kisha anaipeleka kwenye mti, wa qayyadahu fiha, Anaifunga kwenye mti. Ya Rabbi, haya ndio alikuwa akiyafanya Talha katika msafara. Akishafanya hivyo, thumma yatanaha anni, kisha anajitenga na mimi, ila shajaratin ukhra, anasogelea mti mwingine uko pembeni, fayataji'u fi dhilliha, anaenda anasegemea ili apate kimvuli cha ule mti. Huyo ni Talha ibn Talha, anamwacha Mama Salama yuko huku na yeye anatafuta mti mwingine huko mbali anaikaa. Fa idha hana rawah, ikibidi ukienea wakati wa kuendelea na msafara, wakati wa kuondoka, qama ila ba'iri, anasimama kuelekea kwa ile ngamia wangu, fa'adda, anaisimamisha, anaiandaa, waqaddamahu ilayya, kisha anaileta kwangu, thumma yastaakhiru anni, sikiliza wallahi, kisha anajitenga mbali tena na mimi, maana njoo mama anabidi apande hapa, nguo zinaweza zikamvuka, anajitenga mbali. Wayaqulu rkabi, kisha ananiambia sapanda dada. Fa idha rakibtu, nikishapanda, wastawaitu ala albair, na nikawa nimeshatua juu ya ngamia, nimetulia kabisa. Ata hapo anakuja, fa akhadha bikhitamihi wa qadahu, anachukua ile, anashika kwenye zile kamba, kisha anaiongoza ile ngamia. Hivi ndio ulikuwa msafara wa Ummu Salama na huyu mwenye aliyemshindikiza. Wa mazala yasna'u bi mithla dhalika kulla yaumin, Ummu Salama anasema hakuacha kunifanyia hivyo kila siku, hata balaghna almadina, mpaka tukafika katika mji wa Madina. Falamma nadhara ila qaryatin biquba, alivyouona akautazama kijiji katika mji wa Quba, katika kijiji ya Quba. Na Quba ilikuwa ni mji ambao uko takriban nje kidogo ya Madina kwa maili 2 hivi takriban, sio mbali sana kabisa na Madina mjini. Na ilikuwa ni Quba li Bani Amr ibn Aufi, mji wa Bani Amr ibn Aufi. Alivyoona tumeukurubia, qala, akanielekea akaniambia, zaujuki fi hadhihi alqarya, mume wako iko katika hichi kijiji, ndio kwenye anaishi, ndio kwenye anaishi. Ya Rabbi, fadkhuliha ala barakatillah, nenda dada kaingia katika huyo mji chini ya baraka za Allah tabaraka wa taala. Thumma nsarafa raji'an ila Makka, kisha baada ya hapo akarudi nyuma kurejea katika mji wa Makka. Ummu Salama akaingia mwenyewe sasa katika mji wa Madina. Ijtamaa shamlu shatitu ba'da tuli iftiraq, ya Rabbi, ikawa imejikusanya ile familia iliyokuwa imesambaratika baada ya muda mrefu wa kufarikiana. Waqarrat ainu Ummi Salamata bizawjiha, kwa hivyo jicho la Ummu Salama likapata raha ya kumuona mmewe. Yani Ummu Salama akafurahi kumuona mmewe. Wasaida Abu Salamata bisahibatihi wa waladihi, na Abu Salama naye akafurahia akapata raha za kumuona mkewe pamoja na mwanaye. Thumma tafiqa al-ahdathu tamdi sira'an kalamhil basar. Hapo ndugu zangu, yakawa sasa matokeo yanapita haraka haraka kama vile kufumba na kufumbua. Leo tutapenda tusimamie hapa ili kesho ndo tumalizie kisa, tusikie matokeo gani yalimtokea Ummu Salama pamoja na mmewe baada ya kuingia katika mji wa Madinatil Munawwara. Hii ni mihanga ndugu zangu walioifanya wenzetu waliotangulia, mpaka Allah juu ya mbingu zote saba akasema radhiyallahu anhum, kwamba Allah amewaridhia. Sio kwa kusali tu ndugu zangu wanatoka wanakwenda, hapana. Maana Uislamu ndio ilikuwa lengo lao katika maisha. Na sisi dunia ndio lengo letu katika maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kesho insha Allahu taala Ndo tutaendelea na tumalizie kisa chetu, ili huko mbele tuingie katika kisa cha sahaba mwingine cha Thumama ibn Athal radhiyallahu anhu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.